Tunayo amani? Kongamano, unayo amani?
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa neno. Oh. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa neno. Ayaya. Wala hakuna kitu chochote kilichofanyika pasipo neno, wala hakuna kitu chochote kilichofanyika pasipo neno, hilo neno.
Alifanyika mwili akaja kwetu,
Shinda shetani. Ukiwa na neno moyoni mwako, una nguvu juu ya mapepo wabaya. Ukiwa na neno moyoni mwako, una nguvu za kumshinda shetani. Ukiwa na neno moyoni mwako, una nguvu juu ya mapepo wabaya. Ah, yeah, yeah.
Mungu Baba ulituma neno lake litutoe kwenye maangamizo. Mungu Baba ulituma neno lake litutoe kwenye maangamizo. Hilo neno ndiye Yesu alifanyika kuwa mwili akazaliwa duniani ili sisi tusiangamie. Hilo neno ndiye Yesu alifanyika kuwa mwili akazaliwa duniani ili sisi tusiangamie. Ukiwa na Yesu moyoni mwako hakuna mashaka. Ukiwa na Yesu moyoni mwako unao ushindi. Ukiwa na Yesu moyoni mwako unayo amani. Ukiwa na Yesu moyoni mwako unao uzima. Ukiwa na Yesu moyoni mwako hakuna mashaka. Ukiwa na Yesu moyoni mwako unao ushindi. Ukiwa na Yesu moyoni mwako unayo amani. Ukiwa na Yesu moyoni mwako unao uzima. Mfalme wa amani, tena Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, tena Baba wa milele. Mfalme wa amani, tena Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, tena Baba wa milele. Umkaribishe moyoni mwako akupe ushindi. Umkaribishe moyoni mwako akupe amani. Umkaribishe moyoni mwako akupe uzima. Umkaribishe moyoni mwako akupe ushindi. Umkaribishe moyoni mwako akupe amani. Umkaribishe moyoni mwako akupe uzima.
Amina. Tusiondoke kwanza wakati tunasubiria taarifa, tusimame hapo hapo. Amina, asante sana. Basi tunaweza tukarudi. Neno ni kila kitu, tukiwa na Yesu, tukiwa na neno tunaye Yesu. Hebu piga makofi tena kwa ajili ya Bwana Yesu. Asante sana. Mungu awabariki sana. Kama nilivyotangulia kusema, kila kwaya inapoimba hapa ni kwa utukufu wa Mungu. Hakuna lugha inayoweza kuelezewa, lakini niseme tu Mungu ameibariki huduma hii. Amina. Basi Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana kwa huduma njema, uimbaji. Karibu sana baba kuendelea. Kama hujachoka, hebu piga vigelegele vyako kwa ajili ya Bwana Yesu. Karibu, piga makofi. Amina.
Basi sasa tuombe kwa ajili ya chakula, alafu moja kwa moja tunakwenda kwenye chakula. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu tunapokuwa tunakwenda kupata chakula. Mungu, kibariki chakula kinakukitakasa kwa damu yako Yesu Kristo, ili kila atakayekitumia kikapate kumtia nguvu na kumpa afya. Asante Bwana kwa sababu muda huu tunapokuwa tunakwenda katika chakula hichi kitamfaa kila atakayekitumia katika jina lako Bwana Yesu, amen. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba tunaanza na wageni, na kwa jinsi tulivyokaa sasa nafikiri